Mtazamaji wa TAKUKURU TV, karibu. Bila shaka unafahamu Novemba 27 tutapiga kura kuchagua viongozi wa serikali za mitaa. Na leo tumekuandalia mada inayosema chagua kiongozi bora, uchaguzi wa viongozi wa serikali za mitaa. Kiongozi bora ni yupi? Kiongozi bora ana sifa zipi? Na ni kwa namna gani tunaweza tukampata kiongozi bora? Hayo ni mambo ambayo tutaenda kujadiliana leo katika mahojiano haya. Mtazamaji, katika kujadili mada hii leo ninaye mkurugenzi wa idara ya serikali za mitaa TAMISEMI, Bi Angelista Kihaga. Bi Angelista, habari?
Njema.
Habari za hapa TAMISEMI?
Kwa kweli sisi tunaendelea vizuri, ni njema kabisa. Karibu.
Naam. Sasa kama nilivyomweleza mtazamaji, tunatarajia kufanya uchaguzi wa viongozi wa serikali za mitaa hapo Novemba 27. Tunapozungumzia uchaguzi huu, ni viongozi gani ambao tunatarajia kuwachagua?
Tunatarajia kuchagua viongozi katika maeneo mawili tofauti. Kuna maeneo yale ya miji, ambapo maeneo ya miji yanajumuisha halmashauri za majiji, halmashauri za manispaa, halmashauri za miji. Katika maeneo haya itakapofika Novemba 27 tutachagua mwenyekiti wa mtaa. Halafu tutachagua wajumbe wa kamati ya mtaa, na katika hawa wajumbe wa kamati ya mtaa itajumuisha wajumbe mchanganyiko kwa maana ya jinsia ya kike na kiume, lakini pia tutakuwa na wajumbe wa kundi la wanawake ambayo inachukua theluthi moja ya wajumbe. Kamati ya mtaa ina wajumbe 6.
Tukija moja kwa moja sasa kwenye mada yetu mkurugenzi, ambayo inasema chagua kiongozi bora, uchaguzi wa viongozi wa serikali za mitaa. Kiongozi bora ana sifa zipi?
Lazima wamchague kiongozi ambaye atakwenda kusimamia shughuli zao na kuwaongoza katika eneo lao wanaloishi, kwa sababu kiongozi huyu ni muhimu sana katika eneo hilo. Ndiye anayeweza kuamua hatima ya maisha ya kwao ya kila siku katika shughuli zote.
Uchaguzi huu ambao tunaenda kuufanya una umuhimu gani kwa mustakabali wa maendeleo ya wananchi?
Uchaguzi huu unakwenda kuweka viongozi ambao ndio wanaoongoza katika ngazi za msingi kabisa za wananchi. Ni wale ambao wanaishi na wananchi na kushughulika na changamoto zao na ustawi wao wa kila siku. Kwa hiyo mtu wa kwanza anayepaswa kusimamia na kuhakikisha kwamba ustawi wa wananchi, huduma za kijamii zinapatikana kwa wananchi wao ni viongozi hawa. Kwa hiyo tunaenda kuwaweka viongozi watakaosimamia mambo haya kwa kipindi cha miaka 5 mingine.
Mkurugenzi, changamoto mojawapo ambayo ina mara kadhaa huwa inatokea katika chaguzi kama hizi ni uwepo wa vitendo vya rushwa. Ni vitendo gani ambavyo vimekatazwa katika uchaguzi huu ambavyo vikifanywa tunasema ya kwamba ni vitendo vya rushwa?
Vitendo vya rushwa ni mambo ambayo yanaweza yakajitokeza katika nyakati hizi za uchaguzi, lakini kama ilivyo vitendo vyote ambavyo vinaweza vikafanywa na aidha mgombea au wananchi au mashabiki, vikafanywa ili kushawishi maamuzi ya aidha mwananchi anayekwenda kupiga kura au viongozi wanaosimamia zoezi zima, kwa maana ya kwamba kutoa kitu fulani ili uweze kushawishi maamuzi ambayo yanakiuka sheria, kanuni na taratibu, basi vitendo hivyo vyote vitahesabika kama ni vitendo vya rushwa. Lakini pia wakati wa uchaguzi, kushawishi wananchi wanapoenda kupiga kura au kushawishi wale wanaosimamia ili kutotenda haki, hivi vyote ni vitendo vya rushwa.
Tukielekea ukingoni mwa mahojiano yetu, mkurugenzi, unatoa wito gani kwa wananchi tunapoelekea kwenye uchaguzi huu, lakini pia na wagombea pamoja na vyama vya siasa kuhakikisha ya kwamba uchaguzi huu unafanyika bila kuwepo kwa vitendo vya rushwa?
Nitoe wito kwetu sisi wananchi ambao tutakwenda kuwachagua viongozi wetu, tuhakikishe kwamba tunatumia haki hiyo ya kikatiba. Kimsingi ni haki ya kikatiba. Tutumie haki hiyo ili tukawaweke viongozi ambao watatuongoza katika kipindi kingine cha miaka 5. Na nitoe wito Uchaguzi huu ni muhimu kila mmoja akashiriki, kwa sababu ndio maisha yetu, uwe uko mjini uwe uko vijijini, ndio maisha yetu ya kila siku. Hawa viongozi tunao. Tunapopoteza fursa hii, tunapoteza fursa ya kujiletea maendeleo katika maeneo yetu kwa vizazi vyetu, lakini vizazi vijavyo, lakini pia ustawi wa kwetu sisi wananchi, lakini na watoto wetu na vizazi vinavyokuja. Ni muhimu sana, nitoe wito kila mmoja wetu akashiriki siku ya tarehe 27 itakapofika, lakini pia tudumishe ili uchaguzi wetu uweze kuwa huru, wa haki na wa amani, na tujiepushe na vitendo vyote vya rushwa ambavyo vinaweza vikakufanya ukashindwa kushiriki katika aidha kuwa mgombea au kwenda kuchagua viongozi hao kwa sababu tu umejiingiza katika vitendo vya rushwa.
Ni wajibu wa kila mwananchi kushirikiana na TAKUKURU kutokomeza rushwa kwenye